Karibu sana Liti Stadium, Salam Singida, Salam Tanzania. Ni Ihefu dhidi ya Dodoma Jiji, ligi kuu ya NBC. Vedastus Steven Mwihambi kicheza back pass kwa Bakari Suleiman Fikirini. Wako kwenye umiliki wakati huu ni Mashujaa. Emmanuel Martin Joseph anaingiza cross ile, nafasi kwa Dodoma Jiji, seti Hoza! Ilikuwa nyepesi mno kwa Bakari Suleiman Fikirini. Hapakuwa na mawasiliano mazuri. Analazimisha ile, kipa ametoka. Wanapata bao la uongozi Dodoma Jiji. Alilenga kwa mbali Yasini Mohamed Mgaza. Alikwishaona Bakari Suleiman Fikirini ameacha himaya pasipo ulinzi na viwango vya kuweza kufikia kuscore bao la aina ile. Yasini Mohamed Mgaza alikwenda kucheza Fikirini Bakari, lakini Mgaza akijua kabisa ametoka Bakari Suleiman Fikirini. Joseph Petro Mahundi Loti ameingiza kwenye box, Kibaya kwenye offside. Hata hivyo amekutwa kwenye offside, atafanikiwa kufika anapotaka kwenda. Lobota anaingiza cross ile Lobota, lakini inapita hivi hivi, na kwa kuwa hakugusa yeyote wa Dodoma Jiji, wako kwenye umiliki wa mpira. Dodoma Jiji imekubali chenga ile, wako kwenye box. So mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Walikuwa wanaingia kwenye box Dodoma Jiji ili kuendelea kupalilia zabibu Ihefu katika uwanja huu. Apollo amekataa. Bakari Suleiman Fikirini amefuta makosa ya mlinzi wake dhidi ya Yasini Mohamed Mgaza. Hiki ni kingine kilicho bora zaidi wafikiri Bakari Suleiman. Yasini Mohamed Mgaza amepiga mikasi kwa Joash Achieng Onyango Mgaza. Hey. Huyu Yasini Mohamed Mgaza leo yuko bora mno. Habibu Saif, Habibu Rajabu Saif anaweka ile bao lakini imeshindikana. Hey. Alikwenda kufanya jambo Justin Omar Bilari, lakini mambo yamekataa. Mlinzi wakati ambaye anasaidia kufanya mashambulizi pale inapobidi. Na hii ni wakati mzuri ambao Bakari Suleiman Fikirini alifuta mkwaju wa penalty kutoka kwa Apollo Otieno Onyango. Idi Salmini Hoza ameipenyeza, imekubali. Emmanuel Martin Joseph anaseti mpira. Mhajir, oh my goodness, ataipata wapi nafasi kama hii? Anawanyima bao la pili Dodoma Jiji, lakini anawahakikishia wako salama Ihefu Sports Club. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa Liti. Zimekuwa ni dakika za neema na bora na nzuri sana kwa upande wa Dodoma Jiji katika uwanja ugenini. Polo Otieno Onyango, mpira ule mwenye mvua Fadhili Masudi anaingiza cross ile, weka heda ile, inakuwa ni goal kick. Ili Morris asiupenyeze mpira. Morris ameleta cross ile, cheza heda nzuri mno, lakini ilikuwa ni off target. Emmanuel Lobota Bola katikati ya wachezaji wawili imekubali. Morris Ogochukwu anaichota kumtafuta Bola. Bola amekataa. Mohamed Hussein Mohamed na yuko hoi bin Taban dhofuli hali. Alikutana na mtihani mgumu sana kukabiliana na Emmanuel Bola Lobota. Alitengeneza ili Morris Chuku nzuri mno, Lobota akaipokea. Unajiuliza nini kilitokea kwa Mohamed Hussein Mohamed, pengine goti lake liligonga chini, ndio shida ilipotokea, lakini kwa maana ya kwamba pengine aliumizwa na Lobota, si kweli.
Ameiweka maarufu Shake Amini Morris ucheza mpira ule Dodoma Jiji, seti mpango. Haya sana Omari Mwaterema. Benjamin Tanimu amesababisha balaa, unafunikwa mkwaju wa penalty tena. Ni mkwaju wa penalty. Wanaenda kupata bao jingine pengine Dodoma Jiji, ama anakwenda kuwa mfalme tena Bakari Suleiman Fikirini. Na Bilari yuko pale anateta jambo na Christian Zigah. Tanimu alikwenda kumwegemea mazima Hassan Omar Mwaterema. Ziga! Wanaandikisha chuma ya pili wakulima wa zabibu kutoka makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huenda ikawa ni siku ya maumivu kwa Ihefu Sports Club kama dakika 90 za mchezo atazimaliza, ukiwa ni mchezo wao wa kwanza kupoteza katika uwanja huu wa Liti tangu wachane na Highland Estate. Safari amekubali Bakari Suleiman Fikirini chuma ya pili. Alitokea bench akichukua nafasi ya Idi Salmini Oza, Christian Abeziga na Bakari Suleiman Fikiri. Yes, kipenga cha mwamuzi kinaashiria kwamba dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC zimekamilika. Dodoma Jiji wamefungua vifungo vya mabao ambavyo vilikuwa ni vigumu kuvifungua kwa timu ambazo zimefika hapa katika mechi 6 zilizopita, na wameongeza idadi nyingine ya ushindi katika mechi 6, na wao walau wanapata ushindi katika mechi 3. Ulikuwa ni wakati wangu Gwalugano mwaka Lobo, dakika 90 timilifu, Ihefu 0 Dodoma Jiji 2.